Safi kabisa bwana, mambo vipi? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, au sio bwana? Sasa kama ulikuwa unahadithiwa tu, huyu ndo Pastor Ezekiel Odero mwenyewe, au sio bwana? Sasa hapo ni Pastor Ezekiel Odero akiwa yuko maeneo ya Israel na yupo pale mahali kulikuwa kuna ule mto wa Galilaya, au sio bwana? Ameweza kufika pale kwenye ule mto ambao Yohana Mbatizaji aliutumia, na Pastor Ezekiel mwenyewe akaweza kuonesha kwamba yale maji ameweza kuyafikia yale maji kabisa ambayo yalitumika kubatiza Yesu na kubatiza wale wengine wote, na yeye pia akasema ni maji ya ukweli, na yeye pia anatamani atembee kwa miguu kupitia yale maji, au sio bwana? Atembee naye kama vile Yesu alivyotembea juu ya maji, na yeye pia alikuwa anataka kutembea ndani ya maji, au sio bwana? Moja kwa moja twende ukatazame tukio kama lilivyo, alafu msikize Pastor Ezekiel Odero akizungumzia ama akitoa clarification kuhusiana na kutembea juu ya maji hayo ambayo Yesu Kristo alitembea juu.
Kwa maji pia mimi leo nakufundisha. That is the true water that Jesus walked on. Yesu alitembea juu ya haya maji. The exact water ambao Yesu alitembea kwa haya maji. Yesu alitembea kwa haya maji. Leo tuko juu ya maji ya Galilaya. Tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunaimba hiyo. Yesu alitembea juu ya maji, ya bahari ya Galilaya. Na boats za kisasa, lakini sisi tumeingia kwenye boat ile ambayo imejulikana miaka nusu kadhaa iliyopita. Kuna uwezekano huu ndio tour yetu ya mwisho, alafu tunakuja nyumbani kesho. Lakini sasa mnaamini ya kwamba mambo haya yalikuwa ya kweli? Huwa Yesu alitembea huku, akatembea huku, akatembea huku. Lakini kuna sehemu nataka nikwambie ili nisije nikasahau. Twende kwa hii milima ya huku. Jaribu kuangalia lens iwe sawa. Milima ya huko, hizo ndizo the 10 cities. Huko ndio Yesu alifanya miujiza ng'ambo ile ya Gennesaret ama Githerina, mahali Yesu alikemea mapepo ya wazimu kwa yule mtu alikuwa anaishi ng'ambo hiyo, na huko ndio kulikuwa na 10 cities. 10 cities ambao huyo mtu baada ya kupona alihubiri, he walked and preached to the 10 cities zilikuwa ng'ambo hiyo. Na wakati huo huo huko ndio pia Yesu alifanya muujiza ya kumultiply samaki na mikate. Kwa hivyo haikuwa ng'ambo hii ya kina Mary Magdalene, ilikuwa ng'ambo hiyo ya huyo mtu aliyekuwa na wazimu. Na kwa sababu gani wanasema hivyo? Ni kwa sababu huko hakukuwa na mambo mengi, watu walikuwa wanaishi juu ya mlima na chini ilikuwa nafasi nzuri ya Yesu kufanya mikutano bila kusumbuliwa, sababu maandiko yanasema hakukuwa na watu, hakukuwa na mahali.